Happy New Year tena. Leo tuko Park Hill. Park Hill ni sehemu ingine poa sana. Ni mahali kuna park hapa karibu, kuna view poa ya maji ambao unaweza ukaiona huku nyuma, ambao unaweza ukaiona kwa umbali kidogo. Sitaki kuikaribia sana. Unaona hii ni shit. Kwa wale Wafaransa wanasema shit, Waingereza wanasema fall. So hii ni kama waterfall ambayo iko hapa, lakini sio fall kubwa sana tukilinganisha na Niagara Falls. Niagara Falls ni kubwa ambao iko kwa listi yetu, tutakupeleka hivi siku sio nyingi. Na kama unaweza ukaona hii maji iko na view mzuri ya surrounding ama hizo nyumba ambazo zinaizunguka. Ukiwa hapa unaweza ukawa na view ya town, unaweza ukawa na view ya town ya Cambridge, na bado unaweza ukawa na view ya view mzuri just the surrounding areas hapa. Na ukiwa mahali kama hapa uko na view mzuri ya maji, hiyo falls ambayo inaweza kusaidia pia kurelax ukiwa na stress zako. Hii sauti ya maji inajaribu kukutuliza kidogo. Ni pahali pazuri sana, na wao lazima wakuwekee mahali pa kukaa, hata kama ni sehemu kama hii. Hawezi ukakosa mahali utakaa, lakini sio kila mtu anaweza akakuja kukaa sehemu kama hapa, sababu ukiwa karibu ya maji ama kando ya mto kama huu, anything can happen. Kama unajua pengine unakulaga vitu zako, kuna jamaa fulani anakunywa pombe yake hapo chini, kama unaweza muona. Sijataka kumkaribia sana, unaweza ukafika karibu ya mtu kama huyo, zake zinampanda, alafu unajipata alikusukuma. Wengine kuogelea kibarua balaa. So juu ya kureduce risk, bora ukae mbali kidogo na maji. Mbali na unaweza ukakaribia karibia, lakini usikae karibu sana, usikae karibu sana. But nitatafuta mahali ambapo nitapata view mzuri uweze kuona maji. Na Canada ni nchi ambao inakuanga na mito sana. Hii sehemu inakaa sijui ni kaburi, sijui ni nini, lakini tutaweza kuangalia. Na iko na miaka mingi kiasi, sababu sio mingi sana, imejengwa tu 12 August 1998.
Polisi akijaribu kuokoa mtoto alianguka na wakamtengenezea.
Oh. But pia wewe unaweza soma. Sema kuna watu walikuwa huwa wanakuja kuogelea hapa. Sijui kama umesoma, lakini ile mimi nimesoma ndio yale ambayo naelewa yanaandikwa hapo. Kuna watu walikuwa wanakuja kuogelea, na kuna police officer ambaye alikuwa anaitwa Nicholson. Alijaribu kuweza kumuokoa ule ambaye alikuwa anaogelea wakati alilemewa na kuanza kubebwa na maji. Wakati alikuwa anaogelea na kubebwa na maji. So huyo police officer ambaye alijaribu kuweza kujitetea ama kuokoa mtoto huyo ama yule ambaye alikuwa anaogelea hakufanyikiwa. Kwa hiyo wote wawili wakafariki kwa mara moja.
Na ndio maana kwa ajili ya kumkumbuka ikabidi waweke kitu kama hiyo mahali hapa. Kulingana na vile inaandikwa, haijamaanisha kwamba amezikwa sehemu hii, lakini kumewekwa kitu kama hiyo kwa ajili ya kumkumbuka
Kumbuka asilimia
na kwa ajili ya kuzuia pia watu wengine kuweza kucheza sehemu hii. Ni kuonesha ya kwamba sehemu hii kuna risk. Haijaandikwa hii fall iko deep kiasi gani ama hii sehemu iko deep kiasi gani. Unaona hiyo sehemu ya juu vile imefungwa vizuri, yaani watu wanaweza wakaogelea, lakini ikikuleta hii side mahali unaweza ukateremka nao side ya pili, ni hatari kubwa sana. Sorry, sababu huwezi ukajitoa sehemu kama na hayo.
Just
Ndio maana ni mzuri sana kwa safety yako. Na kelele bado ni mingi hapa, sioni kama nitaendelea kuongea. Pengine nikakupea dakika 2 za kuona video hii, utaenjoy kelele ya maji tu na vile kunakaa.